Halo Mama Reymah, mambo?
Ndio. Poa, vipi?
Poa, uko wapi?
Mimi nipo nyumbani.
Eh? Ah, na Reymah jambo. Eh? Mbona sikusikii?
Ajambo, amelala.
Ah, jamani Kareima kana umri gani?
Ana miezi 10.
Eh?
Ana miezi 10.
Ah, mashallah. Kwani wewe na baba yake Bwana Sule aka Platform mliachana?
Ndio.
Ah, mliachana. Okay.
Kwa hiyo tukawepo kwa ajili ya mtoto.
Sasa hizi mahusiano yenu kwa ajili ya mtoto tu.
Yes, lakini mara ya kwanza alikuwa anahudumia mtoto vizuri.
Eh?
Ila mara ya kwanza alikuwa anahudumia mtoto vizuri, anakuja kumuona vizuri. Lakini hivi siku za katikati hapa ndio sielewi, nakuja kukutana naye mara nikaa nahisi labda yule msichana ndo anamfanya asimkee mtoto.
Kusikii vizuri. Kusikii vizuri unasema? Eh.
Nakwambia hivi, mara ya kwanza alikuwa anakuja vizuri, anamuona mtoto, anahudumia mtoto wake, yaani anasimama kama baba kama mababa wengine.
Eh.
Lakini mwezi huu, yani miezi miwili nikawa simuelewi.
Miezi miwili au mitatu kabadilika.
Nikakutana, yes, miwili mitatu, naona mingi kama mtu sio alikuja mwezi wa 11 ule amuona mtoto sasa, yani hivi katikati katikati hapa ndo nikawa simuelewi. Mtoto anakwambia mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu. Baadaye ndo nakutana na hivyo, sijui anatembea na nani, sijui na nani. Kwa ndo hivyo. Kwa sasa hivi hata uhudumiaji wake wa mtoto aliumwa hapa katikati ulimone. Kama kuna siku nilipigia nikaa nimeenda kutafuta dawa kupitia mdogo wangu.
Eh.
Mtoto alikuwa anaumwa anaumwa pneumonia, lakini kumwambia anaingilia huku anatokea huku ana hivyo.
Azingatii.
Ndio, ana muda mrefu sasa hivi kama mwezi na kitu nifanye chochote kwa ajili ya mtoto.
Ah, jamani, Platform kumbe ndo anakuwa hivyo au atakuwa kajisahau tu.
Sijui, mimi sijui. Sometimes yani kama ukimwambia unaweza kumwambia kitu kidogo, yaani unaweza mkaa mnaongea kitu kidogo tu akapaniki akafanyeje.
Eh?
Kwa hiyo simuelewi. Ila mara kwanza alikuwa anamhudumia mtoto vizuri tu, anakuja anamuona mtoto wake anafanyeje. Ila sasa hivi simuelewi.
Tangu aanze mahusiano na Ruby eh?
Yes, nadhani hivyo, lakini niliambiwa oh, si kiki hizi usisikie vibaya sijui nini, kwa sababu swala tuliamua kuliweka public, vitu vingi vingi tu, lakini sijui nini shida sasa.
Unahisi labda anakatazwa?
Inawezekana sasa kama ungekuwa umesimama kwenye nafasi yangu ungeisije?
Kweli unaweza kuhisi labda anakatazwa.
Ulivyokuwa unanipigia ambako unaniambia mbona kama unanikimbia na nakuwa sipokei simu, sababu tulipanga ile swala lisiwe public.
Eh.
Sawa, lakini sasa ninakuona mwenzangu anakuelekea hata familia yangu wakitaka hivi niongee kwenye interviews kama hivi, yani hawakutaki. Lakini sijui yani yeye anawaza nini.
Lakini kwao umejaribu kumshtaki?
Kaka zake wote wanajua, na kakake mmoja ndo alinipigia simu akaniambia, unajua Marei, usiwaze vibaya, si nini, kuna vitu hapa havijakaa sawa, tunajua nini management si nini, kila kitu kitakaa sawa sawa sawa, tunakubaliana, lakini kitu anachokifanya. Akaja akabadilisha namba hapa katikati, hakuniambia. Baadaye akaja akaniambia, unajua management waliotoka mara ya kwanza walikuwa wanafuatilia si nini, kwa hiyo management mpya ikamwambia abadilishe namba. Sawa, lakini nikawa ndo hivyo simuelewi. Na hilo swala limetokea hivi alivyoanza kuwa na huyo msichana, nani sijui anaitwa nani huyo msichana?
Nani Ruby?
Yeah, yes, ndo Ruby.
Aba
Huyo msichana sijui. Sasa sijui shida ni nini.
hiyo kani kwa tabia
Huku kwa mtoto wake anakwambia kuna mambo anaweka sawa, then atakuja kwa mtoto wake simu. Although huyo sio nani anaitwa sio msichana, anaposti yuko na mtoto huyo msichana. Hivi jamani, hebu simama kwenye nafasi yangu.
yani anakuwa anaposti yuko na mtoto wa Ruby.
Although mtoto wake kaumwa, anakwambia nitakuja kumuona, nitakuja kumuona. Afu anaenda kumuona mtoto wa mwenzie. Jamani, ni kweli?
Hatari. Kusa alikuwa anakuja kumuona mtoto wako?
Ndio hivyo. Hapana, kwa kweli sijawahi kumuona hapa.
Nani Platform sijui kapatwa na nini. Basi usikute hata Ruby mwenyewe ajui chochote.
Sijui mimi walikubaliana vipi au waliongea vipi au sijui kwa nini aliniambia mimi swali sio ya mimi kwenye mtandao, atakaje hata mtoto wake nimpost. Kama unaangalia kwenye Instagram yangu sijamposti huyo mtoto. Niliposti picha moja akaniambia futa. Kwa sababu yani ukweli ni kwamba ukimwona Reymah hapo, hata nikitumia picha ukimwona Reymah ukamweka na Sule, yani huwezi kuuliza.
Kama Platform. Umejua kumtolea kopi.
Mtoto mwenyewe ndo kaamua. Mimi nitaka afanane na mimi.
Au tuseme maamuzi ya Mungu. Mtoto afanane na nani?
Mungu ndo kaamua.
Lakini alitakiwa awe anasimamia show kwa kila mwezi eh?
Hapana, hatukukubaliana kwa sababu unajua ilikuwaje? Ni hivi, nilipokuwa na mahusiano na Sule,
AKA Platform.
ndio huyo Platform, sijui mnamuita Platform, mimi nimezoea kumuita Sule. Nilipokuwa na mahusiano na huyo Sule, kwa tunaendelea vizuri mpaka mimi nimebeba mimba. Nilipobeba mimba, hata imagine mtu ndio umetoka kuwaza hapo muda huo una mimba, alafu hujui uanzie wapi wewe uishi wapi, alafu unakutana na watu wanaanza kuweka story za huyo Hawajui chochote kwamba una date na huyo mtu au nini. Kila mtu mimi nimetembea na Sule, mimi wenyewe wanamuuliza Platform, mimi nimetembea na Platform.
Mademu hao.
Yes, tena friend of mine. Nikasema ni mtu kama ndio hivi, sitaki kabisa kwenye maisha yangu, namtoa, nikablock, nikafuta kila kitu yani, nikasema nitalea mwenyewe. Nimekaa nyumbani hapa, wakiniuliza nani baba wa mtoto, na wachenga sometimes sababu nilikuwa na pressure. Kwa hiyo wakawa wameambiwa wasiniweke kwenye mawazo. Wakiniuliza naambia jamani, bado muda wa kusema, nitawaambia. Nifahamu nimejifungua mtoto akawa anaumwa, alizaliwa kabla ya miezi. Nikauguzwa na ndugu zangu, mtoto akapona, namshukuru Mungu, karudi nyumbani. Hata kuna siku nilikuwa na chat na Aloneni.
Producer.
Aloneni, yes, producer, ni rafiki yangu since those days back. Nikawa chat naye. Vipi, mbona sikuoni? Nikamwambia nipo, unajua nimejifungua. Umejifungua? Nikamwambia eh, nina mtoto sasa hivi. Mtoto gani wa kike? Nitumie picha nimuone. Nikamtumia kwa sababu tulikuwa tuna chat WhatsApp. Nikamtumia. Nilipomtumia akaniambia wewe mzee, subiri, huyu mtoto wa nani? Nikamwambia wewe ndio uangalie uniambie mtoto wa nani. Akaniambia huyu Platform. Huyu Platform. Nikamwambia hapana, sio. Akaniambia huyu Platform ndio ukatae ukubali, nataka nimuone baba mtoto. Nikamwambia, ndio nikamuelezea hiyo situation. Akasema lakini hatuwezi kunyamaza na damu ya mtu. Anaweza akaumwa mtoto akahitaji kwenda kwao, anaweza ikawa vyovyote, unajua watoto wana mambo mengi.
Kweli.
Inabidi tumwambie. Nikamwambia mimi sitaki, yani sitaki kabisa kwenye maisha yangu. Nishaamua, namshukuru Mungu, zawadi hapa nimepata mtoto wangu mzungu mweupe kama babake. Nikamwambia mimi nashukuru Mungu. Dada akasema haiwezekani. Akamtafuta kaka yake. Alipomtafuta kaka yake, kaka yake akanitafuta, akaniambia nasikia una mtoto wetu. Nikamwambia nani aliwaambia? Sababu hadi kwa kakake nilimwambia, nikamwambia kuna vitu mimi sivipendi, sipendi drama. Mimi sio mtu sana wa madrama drama, kwa hiyo sipendi drama. Kwa hiyo sitaki tu ajue chochote. Mimi kama mshajua ndugu zake, basi sasa wale sio wameshinda kuona kaba, wakampigia sio, wakamtafuta, wakamwambia kwamba kuna mtoto hivi na hivi na hivi. Kwanza kakake akaniambia nitumie picha nimuone, nikamtumia. Akasema ha, wewe msichana, yaani mtoto afanani na sisi hivi afu useme eti hutaki babake ajue chochote. Huyu ni mtoto wetu, lazima tumwambie Sule. Akamwambia Sule, Sule akanitafuta, akaniambia hivi ninachokisikia ni kweli? Nikamwambia yeye. Akasema kwa nini hujaniambia? Nikamwambia sitaki drama. Nitumie picha nimuone. Nikamtumia picha, akamuona mtoto, akaniambia amefanana na mimi, yani amefanana na yeye. Amefanana na mimi hivi, afu hutaki nimjue sijui. Basi tukaongea na ndugu zake pamoja na yeye mwenyewe, tukakubaliana. Kutokana na karia yake, haya mambo yasiwe public. Akaniambia hata mtoto usipende kumposti sababu huwezi kujua mbaya nani. Mimi kwa karia yangu sasa hivi sitaki jambo lile. Lakini nikawa nimekaa kwa sababu alikuwa anasimama kama baba. Hana anakwambia, Mareli, unajua situation yangu sasa hivi siko vizuri, nivumilie vizuri tu. Sasa sijui sasa hivi amekumbwa na nini. Akaja mpaka nyumbani akakutana na dadangu ambaye ndo alinipeleka hospitali, ndo alinihangaikia. Dadangu akamuelezea situation, akafanyaje, yani vizuri, akawa anaongea na ndugu zangu hivyo. Sasa sijui sasa hivi imekuwaje, mimi sielewi. Naona mambo ni mengi tu.
Amekuwa bize kwenye mahusiano huko kwenye mapenzi.
Sasa yani sisi kama mimi siwezi kuongelea mahusiano, sawa? Mahusiano yatakuwa ni ya kwake, lakini ukikaa kwenye mahusiano sidhani kama unazuiliwa kuwa na mtoto, kwa sababu hata huyo msichana mwenye nani anaitwa sijui nani jina lake linanitoka, nani anaitwa yes nani sijui Ruby ana mtoto, lakini sidhani kama Ruby anamfanyia hivi mtoto wake, ati kwa sababu kwa kwenye mahusiano.
Ruby.
Kuna interview niliona sio iliyojua na nani, mimi nilitumiwa na ndugu yangu akaniambia hivi, nini kinaendelea, mbona sielewi kwa nini nimeona interview ya Barei siipenda. Yaani ina maana hadi ndugu zangu wanavyovifanya wananiambia mbona inakuwa hivi, anahudumia mtoto, sina cha kujibu. Basi wakanitumia interview pia, anauliza kuhusu mtoto, anasema yeye mdogo hana mtoto. Nimetumiwa na ndugu yangu ya kweli.
Du.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo situation ya mimi na Sule ni hivyo. Nimezaa naye na mtoto naye anaitwa Reymah.
Hello?
Hello Platform.
Yeah.
Ndugu yako wa damu hapa SoudyBrown.
Ambie ndugu yangu.
Ase poa, wapi hiyo?
Bwana nipo Makongo.
Bwana, nakuomba umtafute Mama Reymah haraka sana kabla mambo hayajaharibika.
Ndo nani?
Mama Reymah, mama mtoto wako.
Mimi?
Mimi nakuomba kama mwanaume mwenzako.
Ndo nani sasa? Ndo nani? Tumetoka kwenye kujua sasa hivi Marema ndo nani?
Reymah mtoto wako.
Kwa mimi na mtoto.
Kuna dada nimetoka kuzungumza naye, anasema na mtoto wako anaitwa Reymah.
Haya, nipe huyo mtoto.
Yaani kwamba wewe una
Anipe basi. Anipe basi kama yupo mtoto.
Umlee wewe na Ruby eh?
Atugee tumlee kama yupo.
Maanake anasema tangu uanze mahusiano na Ruby umekuwa yani ukipotezea sana.
Mimi huyo. Haya basi mwambie atupe huyo mtoto tumlee.
Sawa sawa bana, ila usimfanyie hivyo. Jaribu kubalance kidogo mahaba hayo.
Haya ndugu yangu.
Au sio eh? Kwa sababu unajua chozi la mwanamke unajua liendagi bure.
Sawa. Haswa haswa haswa, atugee tu tumlee huyo mtoto.
Sasa mtoto mdogo wa miezi 10 mtamweza na nyie mko bize na mashow na nini?
Haya ndugu yangu Sudi, nimekusikia. Haya ndugu yangu nimekusikia.
Haya bana, naomba umpigie bana.
Haya basi utampigia utuunganishe.
Niko chini ya miguu yako, niko chini ya miguu yako.
Ili ni
Mpigie mwambie tu Mama Reymah, yani muahidi vitu vizuri, ikibidi uende mkamuone mtoto, muonyeshe labda na Ruby pia muone.
Haya haya sawa.
Au sio eh?
Haya sawa ndugu yangu.
Muyamalize jamani chini kwa chini.
Haya ndugu yangu.
Haya haya.
Haya.
Umefurahi eh?
Nimefurahi kusikia na mtoto basi tumetoka kumaliza ya mtu wa kujinyonga, sasa hivi imekuja mtoto. Kwa hiyo haya nitamaliza chini kwa chini.
Amalize chini kwa chini. Haya.
Haya ndugu yangu.